Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein ametangaza kufungua skuli zote za msingi na maandalizi kuanzia tarehe 29 mwezi wa 6 mwaka 2020 zilizokuwa zimefungwa kutokana na maradhi ya COVID-19, ambapo hivi sasa yamepungua kwa asilimia kubwa. Amesema hayo katika hotuba yake alipokuwa akihitimisha Baraza la 9 la Wawakilishi.
Nami kwa mnasaba huu, kama alivyofanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli tarehe 16 alipolihutubia Bunge, na leo nafanya hivyo hivyo vile vile kukueleza nyinyi waheshimiwa wawakilishi, lakini nawaambia na wananchi kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inatangaza kuzifungua skuli za Unguja na Pemba za maandalizi za msingi za sekondari kuanzia tarehe 29 Juni Jumatatu.
Sambamba na kutoa kauli hiyo, Rais Dr. Shein ameuagiza uongozi wa Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar kuandaa mazingira mazuri ili kuhakikisha wanafunzi wanakuwa salama muda wote wanapokuwa skuli kwa kuzingatia ukaaji wa masafa ya mita 1.
Kutokana na mazingira ya madarasa ya skuli za msingi na maandalizi hapa Zanzibar yalivyo, darasa moja lina wanafunzi 120, 130. Hiyo ndio hali yetu na nyinyi mnaijua. Ni sekondari tu, hakuna wanafunzi idadi hiyo, lakini msingi baadhi ya skuli kadha wa kadha darasa moja lina wanafunzi zaidi ya 100. Tena siku zile wakikaa kitako chini, walimu watatu wanafundisha darasa moja. Kwa hivyo naiagiza Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali iandae mpango madhubuti na mpango kabambe wa namna bora zaidi kwa wanafunzi watakapokwenda masomoni. Nafahamu baadhi ya skuli zenu wanakwenda shifti 2, wengine shifti 3. Zingatieni ile social distance. Madarasa kama haya ina watoto zaidi ya 100. Lazima tuchukue tahadhari, ingawa tunaruhusu wanafunzi waende wakasome.
Kwa upande wake, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar Riziki Pembe Juma amesema amepokea maagizo hayo na tayari walishaanza kulifanyia kazi kama hapa anavyofafanua.
Kutokana na agizo hili la Mheshimiwa Rais kwamba sisi wizara tumeshalipokea tayari na tayari tumeshaanza kulifanyia kazi kabla ya kuambiwa rasmi, kwa sababu tulikuwa tunajua kwamba muda wote tutapewa agizo kama hili. Kwa katika hili, kama ambavyo Mheshimiwa Rais ametuambia kwamba lazima tuhakikishe tunafuata miongozo yote ya afya, lakini vile kuwepo na social distance. Kwa katika swala hili tunahakikisha kwamba tunapanga mpango mzuri ambao wanafunzi wetu kwa madarasa watakwenda vipi, kwa sababu kwa kupeleka wanafunzi wote kwa wakati mmoja italeta shida, na hasa kama Mheshimiwa Rais katika hotuba yake alivyozungumza kama kwa baadhi ya madarasa, baadhi ya skuli hasa magharibi, kuna madarasa ambayo yana wanafunzi wengi. Kwa mfano ukizungumzia skuli ya Kinuni, Kijitopele, Bububu, darasa moja lina wanafunzi wengi. Kwa kutokana na hali kama hii na madarasa mengine katika maeneo mengine, kwa tunapanga mpango mzuri ambao utapelekea kwamba wanafunzi tuwapeleka, aidha wataenda kwa zamu, lakini hiyo zamu itakuwa vipi? Hili niombe sana kwamba tutatoa rasmi kwa vyombo vyetu vya habari baada ya kuwasilisha serikalini mapendekezo yetu, ili serikali iweze kuridhia na tuweze kutoa. Lakini tukuhakikishieni tu kwamba tarehe 29 Mwenyezi Mungu akitufikisha, sasa wanafunzi wote watarudi skuli kama maelekezo ya serikali yetu na Mheshimiwa Rais alivyoyatoa.
Mtazamaji wa KTV TZ Online, corona bado ipo, hivyo wazazi wachukue tahadhari zaidi kwa watoto hao ambao wanarudi skuli tarehe 29. Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.